Nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu. Wamejawa na chuki tu, wamejawa na husuda tu, na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka, wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kuanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husuda, tena hawako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husuda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dr. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani sasa mie niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri mie kwako. Inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushamkuta siku moja anazurura Kariakoo rais? Ushamkuta Magomeni huko anazunguka tu? Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Watanzania lazima kwanza tuipende nchi yetu. Mbili, tuwapende viongozi, tuwaweke wenyewe ili waiongoze vizuri nchi yetu. Tatu, sisi wenyewe huku lazima tuzungumze lugha ya upendo. Lazima tuhamasishane mshikamano. Lazima tuondoe chuki ya mtu mmoja mmoja, na wote ambao wenye chuki hawafai, hawatufai kwenye jamii zetu. Nadhani dini ndio fursa kubwa hiyo, na ndio miongozo ya dini zetu.